Mkoa wa Njombe umeingia kwenye awamu ya pili ya kutoa chanjo ya polio kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5, ikiwa ni hatua za haraka za tahadhari zilizochukuliwa na serikali kunusuru wananchi wake kukumbwa na ugonjwa huo ambao kisa kimoja kimesharipotiwa katika nchi jirani ya Malawi ambayo ina mwingiliano mkubwa na Tanzania. Ili kuepusha watoto wadogo ambao ndio wahanga wakubwa wa ugonjwa wa polio kuathiriwa, serikali imeanza kutekeleza kampeni ya chanjo ya matone inayotolewa kwa awamu ya nne tofauti, huku mikoa minne inayopakana na Malawi ukiwemo mkoa wa Njombe na Songwe ikipewa kipaumbele zaidi katika kampeni hiyo. Akizungumza na vyombo vya habari kuhusu kuanza utekelezaji wa kampeni hiyo kwa awamu ya pili katika mkoa wa Njombe, mkuu wa mkoa huo Waziri Kindamba anasema katika awamu ya kwanza iliyofanyika mwezi Machi walifanikiwa kuvuka lengo kwa asilimia 116, na katika awamu ya pili wanatarajia kuchanja watoto zaidi ya 110,000, huku akiwaomba wazazi kujitoa katika kufanikisha mpango huo.
Taifa letu hapo nyuma liliwahi kuwa polio free na tumeshajitangaza kama polio free kwamba hatuna polio, lakini kwa sababu jirani zetu wamekumbana na mtihani huo, basi ni muhimu sisi kuwalinda watoto wetu na kuwakinga mapema na kuhakikisha kwamba ugonjwa huo hauingii hapa nchini. Chanjo hii inawalenga watoto chini ya miaka 5 bila ya kujali kama alishawahi kupata chanjo mara ya kwanza katika utaratibu wa kawaida ambao chanjo hizo watoto hupatiwa. Yapo maneno ya upotoshaji yanayosambaa dhidi ya matone haya ya chanjo ya polio ambayo tutatoa kuanzia. Mimi mwenyewe ni mzazi, lakini pia mimi ni mlezi, na naomba niwahakikishie watoto wangu chini ya miaka 5 wanahusika na watahusika na zoezi hili.
Hapa kaimu mganga mkuu wa Njombe Mayanja Mponeja akawa na haya ya kuzungumza.
Juhudi za serikali bado wengine walikuwa na wasiwasi wa kutaka kujua kwa nini tunafanya hilo, na hiyo ndio ilikuwa moja ya sababu kidogo yenye kuleta utata, lakini tulifanikiwa kuwapa elimu kwa sababu matatizo haya au mambo hayo huwa yanatokea kutokana na elimu kuwa labda haijamfikia mtu vizuri.
Edward Chiwute ambaye ni ofisa wa TAMISEMI idara ya afya anaweka bayana mpango wa serikali kitaifa na katika utekelezaji wa mpango huo unaotolewa kwa awamu nne tofauti.
Malengo ya kitaifa katika kuwachanja watoto katika chanjo hii ya polio ni milioni 10,576,805. Watoto wote ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Limepangwa kufanyika katika mizunguko minne. Kwa maana kila mzunguko mtoto ambaye yuko chini ya umri wa miaka 5 lazima achanjwe.
Nikiripoti habari kutoka mkoani Njombe, jina langu ni Mario Elias Mgimba.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.